Assalamu alaikum mtazamaji, na tumai kwamba hali zako shwari. Mie mambo shwari, bila shaka ni mzima buheri wa afya. Jumamosi nyingine tena leo tarehe 13 Julai mwaka 2019, hadi ni deni na siku zote basi dawa ya deni kulipa. Nilikuwa nimekuahidi kwamba kipindi chako kienzicho cha Ngware kama kawaida kingekuwepo, na bila shaka tukizungumzia masuala mbalimbali yanayohusu eneo hili la magharibi. Leo tumeweza kumuona kinara wa chama cha Ford Kenya, kinara wa chama cha ANC wakizungumzia swala la umoja wa eneo hili la magharibi. Na kando na hilo kumekuwa na swala la mahindi. Bila shaka najua wengi wanafahamu kipi kinazungumziwa katika swala hilo. Tarajia baadaye wageni wangu watakuwa naangazia hilo katika kipindi hiki, lakini mwanzo tutakuwa nazungumza nao kuhusiana basi na shughuli zao wanazojihusisha nazo. Wakati uchaguzi mkuu unapoandaliwa, kunakuwa na yule mshindi na mshindani. Na siku nyingi basi yule mshindi atapewa nafasi nyingi tu, si katika vyombo vya habari, si katika hafla mbalimbali, si kuangaziwa huku na kule. Lakini swali huwa mshindani ama yule aliyepoteza katika uchaguzi miaka mitano huwa yuko wapi, yajihusisha na nini, yafanya nini na kadhalika. Na vilevile katika baadhi ya serikali tumeweza kuona ni vita 24/7, kwamba baada ya wewe kunishinda basi inakuwa kila kuchao nitakupiga vita kwa sababu umepata kiti, mimi sijapata. Bila shaka watakuwa wananieleza mabingwa hawa kwamba baada ya kupoteza viti walivyowania katika uchaguzi mkuu uliopita, uhusiano wao uko vipi na wale waliochukua nafasi hizo za uongozi. Naitwa Dalmus Sakali, mwasilishaji mwenza upande wa ishara ni Mary Sifuna, uelekezi unafanywa na Hiran Mugaisi akiwa pamoja na Kelvin Kibet kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa bomba. Usisite kuwasiliana nasi arafa 21905 21905, dondosha SMS kama una swali, mchango, pongezi au lolote lile. Usisite kuweza kuwasiliana nasi bila kusahau Twitter, Facebook na vile vile kwingineko. Basi ngware ishang'oa nanga, karibu tuandamane pamoja. Wageni wangu si wageni sana, bila shaka katika masuala haya wamekuwa nasi kama si hapa basi upande ule wa pili katika Mumbo FM au West FM. Katikati ni naye Daktari Peter Makokha. Daktari Peter Makokha ni mwanasiasa kutoka gatuzi hili la Bungoma, hasa zaidi eneo bunge la Kimilili. Aliwania katika uchaguzi mkuu uliopita mwaka 2017, mara ya kwanza natumai wakati huo, mara ya kwanza.
Yeah, ilikuwa mara ya kwanza.
Karibu sana Daktari Makokha katika kipindi hiki.
Asante, asante.
Hali vipi daktari?
Niko salama. Nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Nimekuwa nikifuatilia fuatilia 1 2 3 masuala unayoyafanya, ratiba ngumu mnayo hata nyinyi ambao mko pata viti kumbe.
Yeah, inakuwa vigumu sana kwa sababu
Naam.
wakati watu walipokuwa wakifanya uchaguzi kulikuwa na expectations kwa wale ambao walishinda.
Naam.
Lakini sasa mwaka mmoja, miaka mbili baada ya kushinda inakuwa kama kuna changamoto kubwa sana.
Naam.
Yale masuala ambayo walisema watafanya wameshinda kuyatekeleza.
Naam.
So ndio naona sisi tunakuwa na kazi ngumu, ni kama tuna provide alternative leadership na miradi zetu pia zinakuwa kama ni zile tu official. Yeah, ndio naona tunakuwa na hizi programs mingi namna hiyo.
Bila shaka ndio mada yetu, uongozi mbadala, uongozi mbadala au alternative leadership ndo masuala tunaangazia leo. Kwa hivyo ukiona akizungumza hivyo basi yagonga ndipo. Utakuwa naambiwa kwamba wakati mwingine mkiona yule aliyochaguliwa na lala kazini, mnatabasamu ofisini mkisema hizi pointi zitatusaidia wakati wa kampeni. Labda utakuwa unaniambia hilo baadaye. Noel Nyongesa vile vile ni mwanasiasa hapa Bungoma katika eneo bunge la Kanduyi, akiwa vile vile aliwania katika uchaguzi mkuu uliopita japo hakufua dafu.
Yeah. Yes.
Karibu sana Noel Nyongesa, mara yako ya pili katika kipindi hiki.
Asante sana. Yes, mara tatu.
Mara ya tatu eh? Bila shaka mara ya pili. Wakati ule mwingine ulikuwa West TV Staftai asubuhi mapema, lakini hata hivyo ni mara ya tatu hapa West TV.
Yeah. Okay. Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Siku imekuwa vipi? Shughuli leo?
Siku imekuwa shwari, tunashukuru Mungu. Tumeenda kwa mazishi kidogo, kuzikana.
Naam.
Vile unavyojua nimemaliza. Nikajiunga na ndugu zetu walikuwa hapa KMTC.
Naam.
Tumeona Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, na wakianza hivyo tunawapongeza, wacha washikilie hapo ili tuweke Waluhya pamoja. Asante.
Wewe mwenyewe mwegemo wako wa kisiasa wapi, ama bado ni swala ambalo hujaliamulia? Upo ODM, upo ANC, upo Ford Kenya, upo Wiper, uko Federal Party, ama ni mwegemeo ambao?
Kwanza kwa saa hii we want to support the leaders wenye wako ili wafanye kazi, wadeliver. Hatuegemei mrengo wote, mara ati niko huku, hapana.
No.
But wakati ikifika tutajua ni njia gani mwafaka ambayo but we want to support viongozi ambao tuliwapigia kura ili wafanyie wananchi wetu kazi. Kwa mfano, hili swali ambalo umeuliza ni swali nzuri sana ya kwamba hao ambao tumepigia kura na wale ambao hatukupigiwa ni namna gani? Mimi naona wengi ambao walipigiwa kura haswa wabunge wamepotea kabisa. Ndio wametuachia sisi ambao hatukufaulu, ambao tuko at least touch na watu, kwa sababu hao hata mwananchi wa kawaida kuwafikia imekuwa ngumu ili amweleze shida alizo nazo. Sasa unatupata kwa sababu sisi ni wananchi wa kawaida, sisi tuko hapa chini, mwananchi wa kawaida kutufikia ni rahisi. Ndio naona kwamba tuko na mzigo mzito.
Naam.
Yeah.
Karibu sana bila shaka katika kipindi hiki.
Yes.
Daktari Peter Makokha, labda tueleze kidogo chimbuko lako, ukazaliwa wapi, kasomea wapi kwa ufupi. Wajua yeye amekuwa mwenyeji, maelezo haya natumai tunayo.
Yeah.
Labda upande wako Daktari Makokha, umetokea wapi, kazaliwa wapi, kasomea wapi, maelezo mafupi.
Asante. Nimezaliwa mahali inaitwa Bituyu kule Kimilili, alafu nikasomea shule ya msingi ya Luanda Primary, nikaenda shule ya upili ya Kimilili Boys.
Naam.
Kutoka pale nikaenda chuo kikuu cha Nairobi kufanya bachelor's degree, nikafanya master's degree na nikafanya PhD nikifuatanisha katika chuo kikuu cha Nairobi.
Naam.
Kwa hivyo hizo ndio vyuo ambavyo nimeenda.
Naam.
Wakati nilipomaliza chuo kikuu cha Nairobi niliandikwa kazi na serikali.
Naam.
Kwa hivyo nikaanza kufanya kazi nimeenda fanya kazi ministry kadhaa. Kufanya kwa ministry ya agriculture, kisha baadaye nikaenda kwa Office of the President. Baadaye nikatoka pale nikaenda kuanza kufunza kwa University of Nairobi, na kidogo nikatoka tena nikaenda kufanya kazi World Bank. Alafu sasa tena nikapata kazi ya kufunza University of Nairobi nikifanya kazi World Bank, kwa sababu ya University of Nairobi nafunza kama part time lecturer. Yeah. Kwa hivyo kuanzia pale mwaka wa 2017 nikajishughulisha na mambo ya uchaguzi wa Kimilili.
Naam.
Mwafaka ambao nilikuwa nataka kusaidia watu wa Kimilili wajikomboe kwa umaskini ambao umekithiri Kimilili. Na hiyo ndio kazi ambayo nafanya mpaka saa hii. Yeah.
Baada ya uchaguzi miaka 5 hujachaguliwa, lakini unasema ndio kazi ambayo unaifanya mpaka saa hizi. How do you manage? Yeah, inakuwa vipi? Kwa sababu najua kiraslimali, najua kila weekend shughuli hapa na pale, wakati mwingine naona pale katika kundi lako upande ule WhatsApp shughuli kila kuchao huko huko, hafla za harambee na kadhalika. Si ni vigumu kwa kiasi fulani?
Ni vigumu kwa sababu sasa unajua hiyo fedha yenye unatumia ni nyingi, lakini tena lazima ujitafutie. So ni kazi tu ambayo unaona, kwa sababu mimi sikuwa natafuta kiti ya ubunge kwa sababu ya kitu kingine yote.
Naam.
Nilikuwa natafuta hii kiti kwa sababu nilikuwa nataka kusaidia kupunguza umaskini Kimilili. Kwa hivyo hizi fedha zangu ambazo napata hata kama ni kidogo, najaribu kusaidia miradi ambayo nilikuwa nafikiria ningefanya wakati kama ningekuwa mbunge. Kwa hivyo haijalishi kama nilishinda hiki kiti ama hapana, miradi zangu lazima ziendelee, kwa sababu umaskini bado unakithiri tu. Kimilili iko na 53% ya watu ambao wako maskini.
Naam.
53% inamaanisha ni watu wengi, kwa sababu ni watu 47% pekee ambao wanaweza kujimudu.
Naam.
So kwa hivyo zile changamoto za kulipa karo ya watoto, maji Kimilili kwanza maji ni haina maji mzuri. Unakuta wamama hizo vikundi zao, wamama wanajaribu kujimudu lakini hawana fedha ili ya kuweza kuwasaidia wafanye miradi. Unakuta mambo ya elimu bado iko chini. So hizi miradi ambazo nilikuwa nafikiria kama ningechaguliwa ningefanya, natafuta fedha kivyangu tu, mshahara pale, saa ingine Mungu ananisaidia nafanya consultancy kidogo. Hiyo fedha ambayo nikipata ndio natumia hivi. Kwa hivyo changamoto ambayo nasema ni mwenye hakushinda kiti anatumia fedha zake, mwenye alishinda labda ako na bahati anatumia fedha ya serikali. Ndio hiyo ndio tofauti. Lakini kitu ambacho nimeona kwa hizi constituencies za Kimilili kama amini za Bungoma, unakuta malalamiko ni yale yale. Unajua watu wa Kimilili walipokuwa wanasema wanataka kutoa Mheshimiwa Murunga wakati ule, walikuwa wanasema wanataka uongozi mbadala ambao uongozi ungekuwa transparent, ungekuwa accountable, uongozi ungekuwa karibu na wananchi, uongozi ungekuwa unaelewa.
Naam.
Lakini sasa tusema kama Kimilili imekuwa wazi. Sasa hivi hata leo nimekuwa kwa matango naona watu wanasema hata afadhali ule jamaa tulitoa alikuwa afadhali kuliko mtu mwingine hapa, sasa huyu ni kama ni shida.
Naam, naam.
Kwa hivyo hivyo ndio inatufanya sisi ambao hatukushinda kuingilia masuala ya maendeleo. Yeah.
Je, wananchi wana appreciate? Ni swali ambalo nitakuwa nakuja nalo. Lakini bwana Noel Nyongesa,
Yes.
pana hatari moja. Hatari kwamba anavyosema unafanya hayo yote miaka hiyo mitano, hukupata nafasi, ufanya hayo yote ukijitolea, ukipata mshahara kidogo, ukitumia kwa wananchi, uchaguzi uje bado upoteze kiti. Huoni kwamba labda inaweza kuwa so discouraging kwamba nimekuwa nikifanya nikiona kwamba labda hawa wananchi wataweza kuona kazi ninayofanya, mbunge aliyochaguliwa hafanyi lolote, mimi najizatiti kadri ya uwezo, lakini uchaguzi ufikapo labda kutokana na sababu hizi au zile ukapoteza kiti. Hapo vipi?
Yeah, hapo ni changamoto kidogo, but kuna malengo. Kwa nini unasaidia mtu? Kwa mfano mimi kibinafsi nasaidia mtu, not necessarily nipite hiyo kura, kwa sababu nina roho ya kusaidia.
Naam.
Hata mimi kwa mfano mimi nimesaidia watu wengi, not only even in Kanduyi constituency, even outside.
Naam, naam.
Ukiona kama juzi kuna mama alikuwa ameumwa na hizi jikas, tulijaribu tukafika, tukatumanisha kikundi, wakaenda naye, hapo anatoka Kanduyi. Kuna mama mwingine huko alikuwa ameangukiwa na nyumba, na sio lazima ya kwamba upite kura ama ukuwe kiongozi ndio usaidie mtu.
Naam.
Hata kuna watu wengi si wanasiasa but bado wanasaidia watu. Sasa tutoe hiyo mafikiria ya kwamba ukisaidia mtu ni lazima upite kura. Watu, mtu akiwa kwa shida na I'm in a position to help, ni sharti tusaidiane, kwa sababu ni kiumbe cha Mungu. Umeona mama mwingine kuna nyumba imemwangukia, hawezi mwacha hivyo ndugu yangu, kwa sababu ya kwamba uende usaidie mtu yako ili akupigie kura. Kiongozi mzuri hauendi hiyo barabara. Kiongozi mzuri ukipata mtu ako kwa shida yoyote, whether ako kwa constituency yako ama constituency fulani, whether atakupigia kura, msaidie.
Naam.
Yeah, hivyo ndio mimi ninavyoona. Na sisaidie watu ya kwamba ati 2023 ikifika ni lazima nipite. Iwapo watu wataona ya kwamba ninaweza, wakinipa hiyo nafasi naweza kuwahudumia vizuri kuliko yule mwingine, ni sawa, nitashukuru. Na iwapo sitafaulu pia si lazima.
Sasa pale unanileta katika swali jingine, mbona usisaidie tu bila kuingia katika siasa?
Yeah.
Kwa sababu wanasema siasa mchezo mchafu, pana hiyo dhana.
Yeah.
Iwapo nia yako si kwamba unataka kura, mbona usisaidie tu, iwe kwamba wewe, kuna watu wengi ulimwenguni ambao majina tajika, labda ni wafanyabiashara wamekuwa wakiwasaidia watu, lakini hawajawahi ingia katika mchezo wa siasa.
Yeah. Yeah.
Nitakuwa nakuja kwa hilo, lakini nilikuwa nishakuuliza swali, wananchi mnaowasaidia katika nafasi zenu zile finyu wana appreciate jukumu lenu?
Kabisa. Kabisa, unajua ni hao wanatupigia simu. Ni hao huwa wanatuita kama kuna changamoto kama hizi. Kwa hivyo wanafurahia sana. Wanashukuru. Kama saizi vile Noel anasema kuna yule mama alikuwa na jiga ambayo tulijaribu kusaidia, tukapeleka hospitali akatibiwa, tukampelekea, unajua hata hana mahali ya kulala, hana godoro, hana nyumba. Hizo vitu tukifanya, wewe katika moyo wako unafurahia, unasherehekea kusaidia kiumbe cha Mungu. Kwa hivyo hii inadhihirisha kwamba wewe kazi yako haikukuwa tulikuwa tunatafuta kiti ili uende kuwa mkubwa.
Naam, naam.
Kazi ya kusaidia katika jamii ni kazi ngumu, na ni kazi ambayo unatumia fedha nyingi.
Naam.
Na sisi pia tuko na mahitaji, tuko na familia, tuko na vitu za kufanya. Kwa hivyo unapoangalia hii kazi ambayo kitu ambacho inatudrive tufanye hii kazi ni kwa sababu tu ya upendo, na ni kwa sababu ya kuelewa kwamba hata wengine pia ni nafasi tu wamekosa, na ndio maana wanaishi namna hivyo. Kwa hivyo mimi leo nimetoka kuona mtoto kule mahali kunaitwa Nakalira. Huyu mtoto ni disabled. Anabebwa kutoka kwa nyumba, anawekwa kwa jua, alafu anarudishwa. Sasa mvua ikianza kunyesha kama hakuna mtu wa kumbeba, ananyeshewa.
Naam.
Sasa tulikuwa tunapeleka wheelchair, tunapeleka malazi, tunapeleka chakula. Hizo vitu tukimfanyia, mimi nafurahia kwa sababu unaweza kuona kama ni fedha mingi tumeweka pale, lakini yule mtoto kwa sababu hawezi ongea, hawezi jua ni kiumbe cha Mungu umemsaidia vipi.
Naam.
Kwa hivyo ni watu wanafurahia. Hiyo ndio the bottom line ambayo nimeona Watu wana appreciate, watu wanasema yenyewe hata kama hukushinda. Na sisi by the way hatuendi kusema ati 2022, hakuna mtu anaongea mambo ya 2022, ni wale watu watangatanga tu wanasemanga mambo ya 2020, lakini sisi
Sisi tunasaidia watu.
Naam, naam.
tunasaidia tu.
Yeah.
Yeah.
Kazi yetu imekuwa, kwa mfano ndugu yangu, nikilipia mtoto school fees, maybe ako form 1, atanipigia kura kweli?
Kuna uwezekano hataweza.
Hatanipigia kura. Probability saa hii nikilipia mtoto fees, hatanipigia kura. Sasa malengo yetu ya kusaidia ya kwamba si lazima, na ni watu wenyewe ndio wanasema watupe hii kitu. Kama mimi watu wanakuja kwamba ndugu yangu unatusaidia sana, unajaribu, go for it, kwa sababu wanajua kwamba kama una na unasaidia na ukipata utasaidia zaidi.
Aha.
Yeah, na utafanya kile kitu ambacho huyu mwenye yako maybe hajafanya, amepotea kwa ground, haonekani, watu wanaumia, you see, vitu kama hizo.
Aha. Naam, mtazamaji, mada bila shaka uongozi mbadala. Wakati mwingi wakati wa uchaguzi na vilevile baada ya uchaguzi, macho yote yanaelekezwa kwa nani kachaguliwa mbunge wapi. Kanduyi inapotajwa bila shaka Wafula Wamunyinyi atatajwa. Kimilili inapotajwa basi Didmus Barasa atatajwa. Lakini wakati mwingine basi athari nzuri ama athari chanya katika jamii huenda zisiwe hata zinatoka katika viongozi hao. Kuna baadhi ya viongozi ambao walipoteza katika uchaguzi. Je, huwa wako wapi? Shughuli zao vipi? Wanafanya nini? Na uhusiano wao na viongozi waliochaguliwa unakuwa vipi? Ndio masuala ambayo baadhi tunayazungumzia hapa, na labda Daktari Makokha, sasa labda kwa ufupi, tangu uweze kupoteza nafasi ya kuhudumia wananchi wa Kimilili, ulikuwa na haki ya kuondoka ukaelekea Nairobi. Baadhi hufanya hivyo, wanakwenda Nairobi, wanaweka makao yao, wanaanza kuconcentrate kwa maisha yao, atarejea tena 2021 wakati ametafuta tafuta senti hapa na pale. Lakini wewe umeamua kukaa pale pale na wananchi pale Kimilili kwa sana, japo bila shaka shughuli vile vile za nje inabidi. Unafanya nini sasa? Ni nini ambacho unaweza sema kwamba unafanya ama umetilia maanani zaidi katika hiyo nafasi yako finyu, labda kwa kuwafaa wananchi? Najua baadhi ushataja, lakini labda naam.
Kwa miradi ambazo nafanya katika Kimilili kwa sasa, mimi niko na foundation.
Naam.
Hiyo foundation itakuwa officially launched tarehe 31 mwezi wa 8.
Naam.
Hii foundation si ati natafuta wahisani. Ni hii pesa sasa nataka ikuwe more organized, more properly resourced, alafu nianze kufanya miradi kadhaa.
Naam.
Miradi ambayo ningependa kuanza, nitanunua ambulance ambayo nitaweka ifanye ikuwe free, kwa sababu shida nimeona Kimilili, shida kubwa ni mambo ya matibabu. Ambulance, ambulatory services haziko vizuri, na ile iko saa ingine huwa ina breakdown. So ningependa pia kusaidia zile, unajua health is a devolved function. Ningependa pia kusaidia haya mambo ya matibabu kupitia kwa hii ambulance ambayo itakuwa hapo 24 hours.
Naam.
Kwa hivyo unapopiga simu kama hujapata ambulance mbadala utasaidiwa. So jambo la pili, kuna wale wazee wamefika miaka 70, wamama na wazee ambao unajua hawa watu hawapati pesa ya uzeeni. Kuna ukora ambaye inaendelea katika hii wizara ya kuwapea hizi fedha zao.
Naam.
So nimekuwa nikifuatilia hiyo maneno nikilazimisha kwamba anybody mwenye amefika legally 70 years, kwa sababu hivyo ndio sheria inasema, nataka apate fedha yake. So nataka na kuwa na hiyo mradi ya ku make sure kwamba wanapata. Wasipopata, mimi niko na kwa PM Foundation niko na health insurance hii NHIF. Hawa wazee na wamama nataka nitawalipia kila mmoja wao akuwe kwa hii NHIF, because magonjwa ni mengi. Na wazee wengine wanakufa kwa sababu they lack. Unajua kuna wazee ambao wamesauliwa na watoto wao.
Naam.
Na watoto wao wanakaa Nairobi kule, lakini sasa hawashughulikii. So nataka kung'ang'ana niweke kwa hiyo health insurance. Kila mzee nitamlipia shilingi 1000 moja. Akuwe nime-identify ni karibu wazee kama 1000. Sasa unajua hiyo ni shilingi milioni 1. So hiyo nitajaribu on 31st tukilaunch tutaweka. La tatu ambalo ninafanya ni kuna talanta. Vijana kule Kimilili wako na talanta. Wengine wanaweza cheza football, wengine wanaweza kuimba, wengine wanaweza kusakata dance, wengine wako wanaweza kufanya, wengine wanacheza football. Sasa kuna timu inaitwa Kimilili United ambayo mimi mwenyewe na sponsor, na wameingia kwa Super League.
Naam.
Na leo walikuwa wanacheza mchezo wao wa mwisho. Sasa wako namba 4 kwa ligi. Hiyo timu Nimekuwa nikilea kwa sababu nataka kulea vipaji ya football ili niweze kufanya exchange programs na hizo my clubs ndogo ndogo kama kule Fulham, kuna clubs zingine ndogo ndogo kama sio hiyo ligi ya kina Southampton ile kubwa. Kuna maclubs kule Uingereza kama Ipswich Town. Na unajua nimeangalia Ipswich Town, mchezaji wao wa mwisho anapokea shilingi milioni 18 kwa mwezi, equivalent of 18 million Kenya shilling.
Naam.
So hao vijana nataka kujaribu kuona kama wacheze kwa hii league, tuwa promote. Mimi nataka hiyo Kimilili United tuisaidie ifike Premier League. Alafu tunatafuta watu wanakuja wanafanya scouting, na hizi ma TV zingine zimetusaidia sana kama Super Sport na Kenya, KFF. Hao vijana tuwasaidie hiyo talanta ya football. Unajua Victor Wanyama anapata milioni kama 38 kwa mwezi ya Kenya kucheza football. Na wewe unaona yeye anacheza dakika 5 tu kama substitute.
Naam.
So kama tunaweza kuwa na Victor Wanyama wanne watano kutoka Kimilili, itaweza kusaidia, hata itaweza kuencourage vijana wengine.
Naam.
La nne ambalo nafanya kule Kimilili saa hii ni vikundi za wamama. Kama leo nilikuwa nakutana na wamama wale ambao ni wajane. So wamama wajane na wamama wengine tunajaribu kuja pamoja tufanye table banking. Kwa sababu hawa wamama wako na ideas mingi, lakini wanakosa rasilimali, wanakosa fedha ya kuweza kufanya biashara na vitu kama hizo. So PM Foundation inajaribu kupata hawa wamama wajane na kuweza kufanya na wale wamama wengine ambao wako kwa vikundi, tunajaribu kuwatafutia pesa huku na kule, tufanye kitu kinaitwa table banking. Na hiyo table banking, unajua wamama vile Mungu amewaumba ni wa kuzaa na kuendeleza mambo ya reproduction. So if you give them 2,000, they multiply that very easily kwa sababu wako na ideas za kugenerate a lot of wealth.
Naam.
Na at that level wanaweza kuzalisha mali kivyao, kwa sababu mimi naamini mtu mwenye anakusaidia ni yule anakupea akili na stakabadhi na what can help you. Lakini sasa unaona kama naona mbunge anawapea mayai yenye ingine imeoza, wamama 100 anawapea hatchery ya mayai 30. Sasa hiyo itawasaidia nini? So miradi ambayo wamama wenyewe watafanya, na mimi nimefanya mambo ya social development. What you like and you own it yourself, you will sustain it. Lakini kile ambacho mimi nakuletea na kulazimisha fanya hii, huipendi, hutaifanya, hutaikuza. Kwa hivyo mimi nakaa na wao wenyewe wanakuja na kitu inaitwa community action plans. Wanatengeneza kile kitu ambacho wangependa kufanya wenyewe, mimi niwatafutie pesa alafu wafanye kivyao. Na mimi sitakuwa ati prefect na kuja kuangalia. Yeah.
Naam, eneo bunge la Kanduyi ama popote, sijui kama nawe vile vile najua uligusia wakati ule mwingine, lakini labda in a nutshell, wafanya nini Noel?
Sisi tumeanza miradi. Kwanza, unajua mi napenda kuweka Mungu mbele kwanza. Nimeanza na makanisa. Juzi tumenunua simiti karibu mfuko 150. Tuleso mnaenda kanisa watu wanaweka wako kwa matope. Unajua baraka tunapata kwa Mungu. Na ukishakumbuka kitu cha nyumba ya Mungu kwanza, utabarikiwa, hata inchi hata wapi itabarikiwa. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, tumekuwa tukisaidia watoto ambao wamefukuzwa shule. Najua masomo huwa tulikuwa tunasoma tukiambiwa masomo ni ufunguo wa maisha. Tumejaribu sana, ukiangalia programu yangu ya kusponsor watoto ambao hawajiwezi kuwalipia karo, saa hii ni almost 34. Yeah. Hata kama ni kidogo kidogo hiyo, lakini tunahakikisha kwamba mtoto ako shuleni, mtoto anaendelea kimasomo. Kwa sababu tumekuwa na changamoto katika wabunge wetu. Unaona, ukienda kwa ofisi mingi za CDF, watu ambao wanapata basari ni wale wafanyakazi wa CDF. Unapata watu wanaojiweza hawajafanya hiyo what we call public participation, kuangalia kwamba these are the poor people who really need to be assisted. Yeah. Na ukiendelea tena unaona kama kesho tutakuwa Sang'alo, kuna maji, wamama wanateseka sana. Sasa tunaenda kujenga hii inaitwa Esebele kwa Kibukusu. Tunaenda kuwatengeneza. Unajua mama anatoka anaenda almost 3 kilometers kuchota maji, lakini tumeona ya kwamba na timu yangu kesho tutaenda pale tutengeleze maji, tuhakikishe ya kwamba watu wanakunywa maji safi. Na vile ndugu yangu amesema, mimi nataka nimuunge mkono, waacha tusaidie wananchi, na kama wananchi wataona kwamba tunafaa, watatupigia kura.
Na kama pia wataona, mimi pia 2022 nitaendelea kufanya kazi, nitaendelea kusimama. Si lazima nikuwe mbunge ndio nifanye kazi, lakini unajua unatoa kwa roho. Mimi sitaona mtu kwa shida na nimwache. Kama Kanduyi tuko nyuma sana, na Kanduyi tunaomba Mungu atusaidie at least 2022 tunaomba mabadiliko, hata kama sio mimi, lakini mabadiliko ambayo itasaidia watu yetu.
Na kuna swali ambalo najua kila mtu anajiuliza kwamba anazungumzia foundation na amezungumzia shilingi milioni 1 na anazungumzia hizo shilingi milioni 1 ni kana kwamba si pesa nyingi kiasi hicho. Mna wafadhili? Noel Peter Makokha, labda nianze nawe daktari. Mna wafadhili? Kuna watu ambao wapo katika vision hii ama source inakuwa vipi?
Sisi ni tulisoma na tunafanya kazi na tunafanya biashara. Sasa tunafanya biashara halali huku nje. Kuna miradi hii nchi iko na a lot of wealth. Sasa sisi pia tunajihusisha in national building, we bid for consultancies, tunafanya contract, tunapata pesa. Sasa hizi kazi za huku nje, huku unasikia counties ziko na kazi, serikali kuu iko na kazi. Mimi kama mimi sasa nafanya kazi kidogo kidogo kama consultant World Bank. Sasa si ni pesa tunapata, alafu tunaweka kwa hizi miradi. So hatuhitaji mfadhili yoyote.
Na zinasaidia watu.
Sisi ndio tunafadhili. Kama mimi sasa, sisi ndio tunafadhili haya mambo ambayo tunafanya, na ni kwa kidogo kidogo. So si ati sasa nikisema nikinunua ambulance hiyo nanunua ni about 2 million shillings. Hiyo ni pesa ambayo nimejipanga, nimejinyima kidogo hapa, nikasema acha ninunulie watu wa Kimilili ambulance. Hiyo pesa ya mama milioni 1 2 nitajinyima tena kidogo kidogo. Na kitu ambacho nimekuja kuona, unapojinyima utumie fedha zako kwa kusaidia maskini, Mungu anakufungulia milango, alafu unapata fedha zingine. Na hii ndio this is the driving philosophy. Hii ndio ambayo inatufanya sisi tunaendelea. Kwa hivyo tunafanya kazi kidogo, unasikia tumeweka milioni 1 kwa wamama, hawa wamama wanatuombea na Mungu anaona machozi yao. Wakati hao mama wanaenda chini wakisema, sasa huyu mtoto amekuja kulipia mtoto wangu karo. Juzi nilikuwa najaribu kulipia watoto school fees, watoto mayatima.
Naam.
Biblia unajua inasema tunaposaidia hao, Yesu Kristo alisema unaposaidia hao kwanza ndio pia yeye anakukumbuka. So sisi fedha yetu mingi, kwa sababu kama mimi sasa ni Mkristo, nikipeana kwa kusaidia, milango ingine inafunguka. Kwa hivyo tunafanya tu biashara, tunafanya kazi na tunapata hiyo fedha. Hatuna mtu ambaye anatufadhili whatsoever.
Yes.
Naam.
Vile maybe ndugu yangu amesema, kwa mfano mimi ndaongea historia yangu kidogo tu. Yeah. Unaweza sema maybe napata pesa wapi? Mi nilisoma kitu kwa ndugu yangu fulani, alinipea advice na sikuwa na pesa. Na nika approach mtu, na nashukuru Mungu vile amesema ukisaidia unabarikiwa.
Naam.
Na wakati huo nili approach ana gavana Wangamati. Wakati huo hakuwa gavana. Nikasema gavana, nimeona vijana wanaregister kampuni wanaendelea, na he gave me 10,000 na nikaenda nikaregister kampuni. Na vile niregister kampuni hivyo, nikakuja nikaanza kutafuta kazi. Unaona nimepata contract ya 20 million, ya 40 million, na sasa ninawasihi vijana na nimekuwa nikisaidia vijana wafuate huo mtindo. Kuna wale ambao nimesaidia, hata kuna juzi ambao nimeshika mkono nikaunganisha watatu wakaregister kampuni, sasa wamepata kazi kama milioni 6. Wataweka hapo kama milioni 3 hivi, watapata pesa na watainuka. Na nimekuwa nikiongea na vikundi za wamama nikiwasaidia pia wakiregister kampuni, wakifanya construction, wengine wanafanya supply. Unajua vijana wengi wanasubiri tu ya kwamba wanatafuta employment. Yeah, you can create your own employment.
Aha.
Yeah.
Na mabingwa, kabla tuelekee mapumzikoni, nielekee katika swala ambalo wakati mwingi huwa linachemsha mazungumzo kweli kweli. Dr. Peter Makokha, utendakazi wa Didmus Wekesa Barasa. Mwanzo uhusiano wako na mbunge wa Kimilili uko vipi na utendakazi wake uko vipi?
Uhusiano wangu na yeye ni ule wa professional, kwa sababu sisi ni marafiki. Tulikuwa tunaongea masuala haya wakati tulikuwa tunatafuta kile hiki kiti kama tuko pamoja.
Naam.
Sasa wakati alipoingia kuwa mbunge, ndio labda mimi mambo ambayo nasikia na nayaona huko kwa Ground ndio unashangaa nini ilifanyika.
Naam.
Lakini wakati tulikuwa tunatafuta kura, tulikuwa tu tunaongea, tunajaribu kusaidiana mawazo, tunajaribu kuongeleshana. Kwa hivyo hata juzi wakati kumekuwa na mambo ya, unajua basari ya Kimilili constituency haikuwahi kupea wanafunzi. So mimi nampigia namuuliza haya masuala ambayo nasikia huku kwa ni propaganda ama nini, kwa sababu basari hauwezi kukosa kulipa, kwa sababu mimi najua serikali ilitoa milioni 10 mwezi wa Januari na basari haitolewi Bumula na itolewe Webuye West na itolewe Mount Elgon, iachwe Kimilili. So nataka kujua nini. So huwa tunaongea, lakini sasa mambo ambayo saa ingine unaona kama ni straightforward. Kwa mfano kuna suala ambalo lenye tumekuwa tukiongea sana kwa muda sasa, lenye naweza kuambia sasa uelewe. Kuna deputy president alikuja akafanya fundraising ya umama, akatoa 4.5 million kule Kamsinde ya vikundi za wamama. So hiyo pesa mimi nikapigiwa simu na wamama. Hii ilifanywa sijui mwezi wa ngapi, kama mwezi wa pili kule. So mimi napigiwa simu na wamama ati hiyo pesa hawakuwahi kuwapata. Sasa si mimi kwa sababu huyu jamaa namjua, nampigia simu nauliza, hey, wamama wanasema 4.5 million kwa sababu it was public. Nini ilifanyika? Anakataa kujibu, anaanza kuongea. Sasa unaona hapo ndio unaachana naye. Lakini sasa mambo kama yale ya kusaidia wamama, wakati tulikuwa tuna campaign tulikuwa tunasema hey, mwenye atashinda tujaribu tulete wamama pamoja, tuwatafutie fedha, tufanye harambee, and it was a very good strategy. Lakini sasa unaona hiyo pesa ilipotea. Sasa vitu kama hizo ndio inatufanya hatuwezi kuongea tena, kwa sababu sasa huwezi kushinda ukiuliza mwenzako hii, na unajua hiyo pesa haikuwa yangu.
Naam.
Sasa unapouliza unaambiwa kwani hiyo pesa ilikuwa ya mama yako, tunaachana naye. Yeah.
Lakini ni msikivu katika labda kutangamana kwenu, achia mbali labda 1 2 3, ni mtu ambaye unaweza ukamwambia kwamba kwa mfano mradi huu maoni yangu tufanye hivi, kwa sababu wewe pia ni mkazi wa pale Kimilili, licha kwamba labda unaweza kuwa una interest fulani. Awali nilikuwa nazungumza nikisema kwamba unaweza sema acha mimi niketi pembeni mambo yaende mrama, ndo sasa nije nirekebishe, lakini mnaweza mkazungumza mkarekebisha ili mkamshauri ukamwambia naona ili tufanye hivi, ama si mtu ambaye ni msikivu.
Huyu hawezi sikia, huyu ako na shida, ni kiburi. Shida ni kiburi. Sasa huyo, kwa sababu sasa kama mimi nimejaribu kupiga simu namwambia tufanye hivi. Kwanza mimi nilienda kumwambia si tutengeneze stakeholders forum, kwa sababu chapter 12 ya hii katiba yetu inasema kitu inaitwa public participation. Sasa public participation inamaanisha any meaningful project lazima uite wananchi wale ambao wana hold stake kwa hiyo mambo. Kama ni mambo ya education, ita walimu na wale wazee wa retired officers wa elimu muongee. Kama ni mambo ya health, kuna madaktari, kuna county government. Sasa mimi nikaanza kusema si tutengeneze stakeholders forum, alafu number 2 tutengeneze kitu inaitwa strategic plan. Nikaona jamaa hawezi sikia hiyo kitu. Unajua yeye anafanyanga miradi kwa barabara. Anapita hapa anaambia contractor, anakuta anaambia Noel, enda huko ujenge shule hapo nitakulipa. Bila stakabadhi, bila contract. Sasa wakati Noel anajenga shule akimaliza, anaanza kufuata, anataka kulipwa. Mimi sasa ndio Noel ananiambia, unajua nataka unisaidie, nilijenga shule hapo na sianda, sijalipwa. Sasa namuuliza wapi LSO ama LPO? Ananiambia hana, alipigiwa tu simu. Sasa tunaona hapo ndio tunaanza kutengana. Sasa utashindwa mtu kama utamsaidia vipi?
Aha, aha. Wasema lolote lenye kasoro lazima lina uzuri wake pia.
Yeah.
Nitakaporudi utakuwa unaniambia Mheshimiwa Didmus Wekesa Barasa, ni nini ambacho unaona kwamba he stick? Ni nini ambacho unaona kwamba ukimpiga hesabu, ukimpiga darubini ana labda makosa haya na yale, lakini kuna labda kitu kimoja ambacho unaweza ukasema kwamba hicho na mkongole kwacho kama kipo, na kama hakipo pia utaniambia kwa nini hakipo. Mheshimiwa Noel, Mheshimiwa Wafula Wamunyinyi hapa Bungo, hapa Kanduyi, na yeye si muhula wake wa kwanza amekuwepo.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo labda iwapo utasema kwamba hamna lolote zuri, nitakuuliza kwa nini alichaguliwa tena, lakini labda tusije hapo.
Yeah.
Unahisi uhusiano wako na Mheshimiwa Wafula Wamunyinyi uko vipi, na labda ni mtu msikivu ama mtu wa aina gani?
Mheshimiwa Wamunyinyi, mimi nitasema si mtu msikivu, hawezi kusikia. Mimi nimesha approach mara mingi sana. Nimeenda na kampuni za vijana, Unajua hao wabunge wana uwezo wa kupeana hizi barabara za KeRRA, Kenya Rural Roads Authority, hizi ziko under them and they decide wanapea nani. Nimeenda naambia hao ni vijana wachanga wameregister kampuni, wacha jaribu to empower hawa vijana, to empower hawa mama. Hajaisikia yeye, si ndasema bila contradiction ama bila kuogopa kitu yoyote, ya kwamba yeye mwenyewe anajichukulia hizo kazi na anafanya, na hiyo ni makosa. Wewe kama kiongozi inatakana uempower watu, lakini sasa ukianza kujiempower wewe mwenyewe na yeye ukimuuliza anasema nini? Ya kwamba watu wa Kanduyi anawajua, bora akuja na pesa wakati wa mwisho. Hata saa hiyo ukienda atakwambia kwamba hajasimama, hatasimama kura, eh? Kwa sababu ametusoma akili, anatuelewa jinsi ya kututackle, eh? Anajua tu ya kwamba the last minute akikuja na shilingi 50, shilingi 100 akigawia watu watampigia kura. Lakini mimi nataka kuelimisha watu wetu wa Kanduyi ya kwamba waamke, at least wamechoka. Mimi nimejaribu. Juzi tulipokuwa tukilaunch stadium, aliamka vizuri na mimi nikamuunga mkono ya kwamba kuna watu ambao wamenyakua shamba ya stadium, ya kwamba stadium was 14 acres of the land, lakini watu wamekula kula, imebaki eka kama 7-8, ya kwamba ni sharti warudishe. Na mimi nikamsi, as a leader you must be a role model. Yeye ukienda hapa penye amejenga hii jumba lake kubwa, amekula barabara, hata gari kupita tu hapo katikati hawezi pita. Sasa mimi nikamwambia before aanze kushika kwa stadium, as a leader, so bomoe hii hata varanda ndio at least tupata access, kwa sababu hiyo barabara inajengwa. Hata nikampea mfano ya kwamba tunashukuru Mheshimiwa Moses Wetangula, umeona amepiga chini generation to pave way kwa dual, na tunashukuru Mungu kwa sababu dual imeanza, sababu hii barabara imekuwa na masongamano mengi sana. Na sasa nikamsimu Mheshimiwa Munyinyi, nimeongea hii kitu karibu mara 10, hakuna hatua imechukuliwa yoyote. Mheshimiwa sio mtu wa kusikiliza, yeye anajua kwamba ni pesa zake ndizo huwa zinamfanya nini, zinamweka hapo mahali.
Mheshimiwa Noel, tuanzie hapo hapo tu.
Yes.
Lazima pana jambo moja ama mawili mazuri kumuhusu Mheshimiwa Wafula Wamunyinyi. Sidhani kama atakuwa ni kasoro 20 kila kitu kila sehemu 24/7.
Yes. Yes.
Bure hangepata muhula ama mihula ambaye amehudumu. Ni kitu gani ambacho unaweza ukasema kwamba licha ya haya yote ambayo umezungumzia unaweza ukamwambia dole Mheshimiwa Wafula Wamunyinyi
Yeah. Maybe kitu ambacho mi naweza mwambia Dole ni achievement zake, kama hiyo ghorofa kubwa hapa town, eh?
yake ya binafsi?
Maybe yake binafsi, lakini sasa mwananchi, ukiangalia mwananchi wa kawaida surely, ama umuulize Mheshimiwa Wamunyinyi, ulisaidia kijana mgani akapata kazi?
Kwa hivyo unamaanisha kwamba pesa za CDF ambazo bila shaka zipo chini ya mbunge zimekuwa hazifanyi lolote, masuala ya miundombinu shuleni, zungumzia infrastructure kijumla.
Hakuna. Yeah. Yes. Hata mimi nataka nikaribishe. Yeah. Kama imagine shule.
Naam.
Saa hii shule inatakana one classroom inatakana ijengewe na 1.2 million. Yeye anachukua 700. Na naweza mention shule. Hii pesa shule ya kwanza hapa ukienda hapa inaitwa Nakayonjo. Amepeana 700. Umeenda shule wamejenga without foundation, wameweka mbao, inatakana watumie cypress, wametumia blue gum, unaenda imecrack, imepiga hivi, enda uone shule inaitwa Lumasa. Amepeana 650. Ukiona hiyo madarasa Kanduyi vile kuko, ndugu yangu, ukitembea katika mashule.
Kwa hivyo Kanduyi ipo ilivyokuwa kabla ya Wafula Wamunyinyi kuwa mbunge, ndivyo anavyosema.
Yeah. Hata mimi naweza sema Khang'ati for only 5 years tunaweza sema tunaweza ona mpeli. Na tukamwambia Khang'ati was a member of parliament na amefanya kitu. But Wamunyinyi has nothing to show us.
Naam, safi.
Yes.
Mheshimiwa Daktari, Kimilili, unaweza zungumzia nini kizuri kumuhusu Mheshimiwa Didmus Barasa? Isije ikawa kwamba tumekuja hapa kumlenga mawe, ili hali labda pana lolote zuri lipo.
Unajua kuna vijana walikuwa wameenda, waliitwa vijana 900, 900 kwenda NYS. Wakafanya kazi hapo Kimilili, hawakulipwa vijana 900.
Sasa hiyo sasa utasema ni kitu gani amefanya? Vijana watoto wenyewe wanafanya kazi na uwalipi, nasikia pesa alichukua akakula. La pili, umefanya harambee, kila mtu ameona deputy president ametoa 4.5 million ukaweka kwa akaunti yako. Niko na stakabadhi ambazo zinaonyesha hii pesa iliwekwa kwa akaunti yake KCB Kimilili, na mwenye aliweka hiyo pesa akanitumia hiyo slip. La tatu, usikie ati bursaries. Unajua Mheshimiwa Murunga hakuwa amesoma hivyo vile sisi tumesoma. Lakini Mheshimiwa Murunga wakati ulikuwa na apply bursary ulikuwa unapewa shilingi 10,000. Huyu mbunge wetu vijana wote bursary ya Kimilili haijapeanwa. Sasa utasema nini lizuri?
Lakini kuna mpango wake wa ujenzi wa nyumba.
Aenda apige picha za watu. Mimi sinakwambia hizo story zote. Aenda apige picha, aweke kwa mtandao, aseme Kimilili hakuna nyumba ya nyasi. Wewe kesho asubuhi enda Kimilili ukute 75% of the houses za nyasi. Sasa huyo ni mtu wa kusema amefanya kitoto mzuri? Huyo si ni muongo? Huyo ni mtu tu muongo, huyo ni mtu tu wa kwenda kuweka vitu kwa media. Sasa huyo ni mtu wa kuombewa bana.
Mtazamaji, uongozi mbadala katikati ni Daktari Peter Makokha. Daktari Peter Makokha ni mwanasiasa kutoka eneo bunge la Kimilili. Aliwania katika uchaguzi mkuu uliopita japo hakufua dafu, lakini yupo on ground akifanya 1 2 3. Amezungumzia wakfu wake pale awali bila shaka ambao amesema unazinduliwa mwezi Agosti. Na upande wa mwisho basi Noel Nyongesa. Noel Nyongesa mwanasiasa hapa Bungoma, eneo bunge la Kanduyi, vile vile aliwania katika uchaguzi mkuu uliopita na hakufaulu, lakini bado yupo katika ulingo wa masuala mbalimbali ya siasa, japo wenyewe wanasema hapana mtu ambaye ameweza kutangaza ama hawajawahi tangaza wenyewe kwamba wapo debeni mwaka huo, lakini ni labda shinikizo ambayo inatokea kutoka kwa baadhi ya watu. Anasema nampongeza kiongozi PM aendelee na mipango ya kutafuta umaarufu kwa njia ya kihaki ya kusimama na wakazi. You have a good strategy but take care of backbiters and listen to your opposers. Ndivyo anavyosema. Naitwa Jerry kutoka pale Kamukuyu. Asante. Mwingine anasema Noel nakupongeza kwa juhudi zako katika kuwakuza vijana. Nasema jina moja tu, Eric Sifuna kutoka Bituyu anasema Dr. Makokha tunakupenda, endelea kufanya vijana, tuko nawe. Ndivyo anavyosema huyo. Alafu kuna Hamisi ya Tundu anasema Dr. Makokha, kwa fikra kujenga vijana wa Kimilili kwa mpira, kama ungekuwa Lugari ningekupa kura. Sasa sijui utatafakaria uamue ndio wanie kule Lugari. Alafu Odi kutoka Nakalira anapongeza nyie wageni, asante. Sioni swali la moja kwa moja kwake Noel, labda kumaanisha kwamba kazi yake bomba au kumaanisha kwamba kazi yake haina maswali. Sijaona swali la moja kwa moja, lakini naomba basi nielekee mapumzikoni mtazamaji. Kipindi kinaitwa Ngware. Wageni wangu basi bila shaka wanasiasa, tutazungumzia masuala ya siasa. Tutakaporejea tutakuwa tunazungumzia masuala kadhaa. Tutakuwa tunagusia swala la maendeleo hapa Bungoma, hasa zaidi mradi wa dual carriage ambao naambiwa kwamba ujenzi ushang'oa nanga. Tutakuwa tunazungumzia vile vile swala la mahindi, uagizaji kutoka nje ya taifa hili, na vile vile siasa za eneo hili la magharibi, umoja wa jamii ya Luhya na vile vile eneo la magharibi kijumla ni gumzo ambalo bila shaka huenda lisitamatike leo. Tutakuwa tunazungumzia hayo tutakapotoka mapumzikoni. Kwa hivyo Hiran Mugaisi, naomba uchukue usukani upande wa pili.
West TV, tazama ilivyo.
Karibu tena mtazamaji kwa sehemu ya pili ya kipindi hiki. Asante kutenga muda wako bila shaka kuweza kufuatilia. Naona kuna Mungu anasema kwa nini wewe kama kiongozi Dr. Makokha kiongozi ambaye tunahitaji ndio huwezi kubali kushukuru hata kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Didi anafanya, ili hata siku moja pia yeye akipata nafasi ataambiwa anafanya kazi. Yani wewe sasa, kwa maoni yake Governor Daniel Mulongo anahisi you're not being honest unaposema kwamba Didi hajafanya lolote.
Sasa
Acha nisome tu zote alafu labda utaziangazia.
okay.
Asante. Naitwa Profesa Kunusia, nimeona Jackson Wafula, Kennedy Buika, Jerry rafiki yangu anaitwa Baf, Tesot Lady, wote wanasema wanafuatilia tu. Kevin Wafula vile vile asante, wote wasema wanafuatilia mazungumzo haya.
Alafu kuna nikiangalia labda unaweza ukajibu swali hilo.
Sasa sio governor.
Are you being honest ukituambia kwamba hakuna lolote la kupigiwa pongezi ambalo labda mbunge Didmus amefanya pale Kimilili?
Sasa governor, si labda tupongeze wizi wake basi. Kwa sababu sasa utapongeza nini? Tupongeze ameiba pesa ya mama, amechukua pesa ya CDF ya bursary, ama tupongeze nini? Daniel, huyo governor anaweza kusema mwenyewe ni nini kile ambacho mheshimiwa amefanya, kwa sababu mimi sioni. Yeah.
Naam, Sifuna kutoka, kulikuwa na hili sijui kama uta react kutoka kwa Jerry kutoka Kamukuywa ambaye alisema kwamba take care of backbiters and listen to your opposers. Wapinzani wako na wachukuliaje wale ambao wanakukosoa kila kuchao, wewe pia kama kiongozi, how do you take them?
Mpinzani wangu sasa si ni Didmus ama ni nani tena?
Wengine labda wapo wanaopinga strategy zako. Sidhani kama 2022 mtakuwa wawili tu, wewe na Didmus.
2022 huwezi jua, hata sisi wenyewe hatujui kama tutakuwa huko. Sasa sisi tunafanya kazi ya saa hizi na sasa kama kazi ya development saa hizi mpinzani anaweza kuwa wa nini tena? Sababu mimi ninafanya program zangu vile ambavyo nafikiria, si ati ni tuko na forum ambayo tuna discuss, kwa sababu mi I don't have public money. Sasa mtu akipinga, tuseme kama sasa leo nikienda kuona ule mtoto ule kiwete, sasa utapinga on what basis?
No.
Nisiende kumuona ama ni nini? Ama tuseme nimeweka mikakati ya wamama na tumekaa na wamama tumekubaliana vile ambavyo tutaendeleza program zao. Sasa mtu anaweza pinga hayo, sijui kwa basis gani, kwa sababu sisi hatuna ile uwezo ya kwenda kwa public kusema hivi ndivyo ambavyo tunafanya.
Naam. Katika kiwango cha kitaifa wengi wamekuwa wakihisi kwamba handshake iliweza kumaliza kabisa upinzani na kwamba katika kiwango cha kitaifa mambo ambayo labda ilikuwa nakosolewa labda hayakosolewi, japo Musalia Mudavadi kinara wa chama cha ANC amejitokeza akisema ndiye kiongozi wa upinzani. Dr. Ekuru Aukot Third Way Alliance pia amesema ndiye kiongozi wa upinzani, na viongozi wengine ambao labda walikuwa katika muungano wa NASA.
Yes.
Hapa katika kiwango cha hapa chini, wewe umesema Mheshimiwa Wafula Wamunyinyi analala kazini, amesema lilo hilo. Jukumu lako sasa ni lipi? Wewe unafanya nini wakati unaona kiongozi amelala kazini, ama unajiunga na wananchi katika the hopelessness ya tungoje tu 2022 tuone kama tutamtoa ofisini?
Yeah, si, mimi kibinafsi vile nimeongea, I've been pointing out. Yeah. Kama kiongozi haendi sawa tumemwambia. Na angekuwa mtu wa masikio angesikia na tungemsupport 100%. But kwa sababu ukimweleza hawezi sikiliza wananchi, eh? Yeye anajiamini kwa pesa yake ya kwamba pesa ndiyo ilimweka kwa ofisi. Tena 2022 akikuja hiyo pesa anafikiria kwamba siku moja pia sisi hatutajaliwa tukuwe na pesa. Yeah, hiyo najua ni makosa sana. Pesa Mungu ndio anapeana. Leo anaweza kuwa nayo, kesho akose. Mtu anaweza pata mwingine pesa, na pia kama ni pesa ni pesa, lakini hatutaki tuende hiyo barabara. Tunataka tufanyie wananchi kazi. Na mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Wamunyinyi ya kwamba aamke chini, hizi basari asipee watu ambao wako kwa ofisi yake, apee watoto maskini, and I'll support him 100%. Second, hizi barabara ambazo wanasimamia za KeRRA aache kufanya yeye mwenyewe, aempower vijana, aempower wamama, asaidie vijana warejeste kampuni, a vijana makanga hao wenye wanatembea tembea hapa kwa ofisi ya gavana wakiombaomba, awaempower, awasaidie warejeste kampuni, wamama wapewe hizo kazi because they deserve, wainuke kimaisha, and I'll support him 100%. Na asipofanya hivyo, mimi nitasimama, mimi nitapiga frimbi. Kanduyi sitaacha watu wetu waumie, mimi nitasimama na nitaongea. Na akifanya vizuri kazi, I will be the first person to support him. Hata kama ni watu watasema nisimame, sitasimama, nitamwambia kwamba wacha tuunge mheshimiwa, amefanya kazi, amesaidia wamama, amesaidia vijana, amelipia watoto karo na amejenga mashule nzuri. Ukienda shule kama Stoma, walimu wanakaa kwa matope.
No.
Eh? Imagine the age we are living. Unaenda unapata matope. Class nini inaitwa nje hii ofisi ya walimu.
Staff room.
Ni staff room.
Yes, staff room ni matope. Eh?
Na kuna pesa za CDF, na ukicalculate pesa yenye mheshimiwa mwenyewe amepata for 20 years, hiyo budget yake inafika 3 billion. Yeah? Because ukicalculate 150 million per every financial year, calculate with the financial year zake, like 18 financial year, unaweza pa kama wewe ni lecturer.
Naam, Dr.
Yeah?
Makokha.
Unaona inaenda sana.
Naam.
Yeah.
Dr. Makokha, Kimilili, wewe wakati unasema hili halijafanywa, pesa zimefanya hivi, unafanya nini labda kuweza kuwapatia tumaini wananchi ambao labda wanahisi kukandamizwa iwapo unayoyasema kule ni ukweli?
Wakati niliona ati pesa kwanza ya CDF imetumiwa vibaya, nilipata hiyo taarifa yote kutoka kwa contractors, kutoka kwa wanafunzi wa chuo kikuu na kutoka kwa umma.
Naam.
Kitu ambacho nilifanya, niliandika barua kwa DCI kusema vile ambavyo nimeona. Najua mtu akikwambia pesa ya mama iliwekwa kwa akaunti ya huyu jamaa na hii ndio deposit slip. Sasa hiyo wewe hauna uwezo wa kuinvestigate. Unaona clearly pesa imewekwa kwa akaunti ya Dalmus na ni ya mama. So unaandika barua kusema this is the slip. Sasa nikaandikia DCI, wamechukua muda kuianalyze, wamenipigia simu jana ati sasa wamemaliza investigation, wanataka niende hapo kwa Bungoma Police Station niandike statement. Hiyo nitafanya kesho. Nikishaandika they'll take action. Kwa sababu hiyo that now a criminal matter. Si kutaka tu kusema ati huyu jamaa anaongea ongea na hakuna kitu amefanya. So hiyo mambo ya hiyo pesa yenye tulisema imepotea. Kuna pesa ilikuwa withdrawn 6 million kwa CDF account hapo Kenya, hapo Cooperative Bank Kimilili. 6 million inakuwa withdrawn across the counter. Sasa hizo vitu zote tuliandika na DCI wamemaliza investigation. Hao ndio watasema nani atashikwa, kwa sababu kuna fund manager, kuna CDF committee na kuna huyo mheshimiwa. Sasa wataangalia hiyo culpability ni ya nani. Jambo la pili, wakati niliona wamama tuseme fedha yao haijapatikana, mimi nikaanza miradi ya kuwasaidia. Vijana wa bodaboda juzi wamekuwa wakilalamika kwa sababu pesa yao pia ilipotea. Sasa juzi nimekuwa na vijana wa bodaboda, kwanza tumefanya maandamano kidogo tukisema tunahitaji hiyo fedha yetu kama wana bodaboda, na tutaangalia, tukaanza kujadiliana kuangalia miradi badala hiyo au bodaboda wa Kimilili. Tunajaribu kutafuta kama tunaweza fanya harambee ingine kama hawatasaidika tufanye harambee ingine, watu wengine watatusaidia. By the way, we cannot despair. Tutatafuta marafiki. Noel ako hapa akinipea milioni 20, si vijana wanasaidika. So ni vitu kama hizo ambazo tutafanya na marafiki wetu, tuwasaidie, alafu maisha yaendelee.
Naam, naam, aha. Mtazamaji, kipindi cha Ngware tuna chini ya dakika 5 kuhitimisha. Kuna masuala mengi ambayo tujaangazia. Katikati ni Daktari Peter Makokha, mwanasiasa kutoka Kimilili, bila shaka aliwania kiti cha ubunge katika eneo hilo mwaka wa 2017 hakufaulu, lakini bado yupo nyanjani. Kisha upande wa mwisho kabisa Noel Nyongesa, mwanasiasa hapa Kanduyi katika eneo bunge hilo la Kanduyi, vile vile aliwania katika uchaguzi mkuu uliopita na vile vile hakuweza kufaulu. Na kuna masuala labda ya kiwango cha juu kidogo ambayo hatutahitimisha kabla ya kuweza kuyagusia kuhusiana na Gavana Wycliffe Wafula Wangamati. Amekuwa na wakati mgumu sana afisini, akionekana kuvutwa huku chambilecho gavana aliyekuwepo Ken Lusaka kwamba mpanda mtini ajaribu kutafuta matunda, wengine wanamvuta suruali. Sasa atachukua matunda ama ashikilie suruali? Jibu najua mnalo.
Yeah.
Sasa tatizo liko wapi na Gavana Wycliffe Wafula Wangamati katika miradi yake? Nianze na Noel Nyongesa. Ni kwamba hakonsulti ipasavyo, ama ni watu ambao wana nia potovu?
Yeah.
Ni nini ambacho kinafanyika?
Unajua the main problem ya county government, the governor's advisors. Mimi nataka nimsia kwamba before he make any decision, aangalie avenue. Is this making the right decision kulingana na sheria? Kwa sababu ako na adui wengi na wanaangalia, wanatafuta loophole. Yeah. But nataka nimshukuru kwa sababu leo nimepita hiyo barabara dual imeanza, na hiyo nampa heko. Ni mradi ambao tumeongelea sana, tumesema oh, dual dual. Naona kwamba wacha tu support governor ili afanye kazi, ili adeliver.
Naam.
2022 si mbali, na iwapo hata deliver, Yes, ataonyeshwa mlango. Yeah, but saa hii waacha tupunguze vita. Waacha tu vile umesema tusimfute suari. Unajua kama uko mtini wakikuvuta suari, kitu cha kwanza utarudi nyuma.
Ushike suruali.
Yeah. Na maendeleo itarudi nyuma.
Dr. PM, pale pale gavana Wangamati, mradi wake wa Industrial Park pingamizi, mradi wake wa stadium pingamizi, mradi wake wa dual carriage pingamizi, miradi yake takriban yote pana maandamano hapa, pana malalamishi hapa.
Yes.
Ni swala kwamba la priorities ambazo si hizo, ama ni swala la nani anatepetea wapi?
Governor ni mziba wa kujitakia, na Waswahili wanasema hauna kilio. Sasa unajua Bungoma shida zake ni very basic. Governor alienda kutafuta watu ambao hawaelewi, na si ati nitakuwa nasema ati kuwe kama scathing attack. Anafanya na watu ambao hawaelewi masuala ya uchumi, hawana experience kwa haya mambo, wengi sijui amewatoa wapi. Sasa na unajua yeye mwenyewe pia ni mtu ambaye ametoka kwa private sector. Sasa wamelump all this inexperience together. Huwezi kwenda kuweka capital project in a county that is basically surviving on productivity ya watu 30 or 30%. Bungoma County's problems are basic. Na unapoangalia yale ambayo Lusaka alikuwa anafanya, hata kama mimi sikuwa namsupport, ungeona vile ambavyo anaendelea economically ni kuguza maisha ya watu wa chini. I've told you 53% of people in Bungoma live almost below the poverty line. Watu ni maskini hapa. Unapoenda kwa vijijini unaona watu wanaishi kwa umaskini. Sasa unatuletea dual carriageway tusaidie nini? 1.2 billion shillings. 1.2 billion shillings na wewe unapata 10 billion. Umechukua 1.2 umesink kwa dual carriageway ya kilomita sijui ngapi, 3 4.
Na fraction kubwa hapo inakwenda katika mishahara na marupurupu pia.
Na ingine hiyo yote imeenda kwa mishahara. Na kuna vijana hapa 10,000 wanaendesha pikipiki na wako na C+, wako na degree, hawana kitu ya kufanya. Kitu ambacho ningependa governor angefanya, mimi kwa sababu nimefanya masuala ya industrial parks kule World Bank, I'm a consultant for industrial parks and special economic zones. Tumeweka industrial park ya 800 acres hapo Uasin Gishu County. We sunk in 400 billion. Hiyo kitu kama tungefanya hiyo hapa Bungoma, tungetafuta shamba tuweke a very nice industrial park na to prioritize production ya special economic zones za agriculture, to revive dairy industry, to revive hizi akina Kitinda, to revive hizi ma cotton nini zote hizi za agriculture. Alafu to make sure kwamba micro enterprises zinakubaliwa kuthrive. Hii economy ya Bungoma ingesaidika. Tungehakikisha kwamba tunafanya vitu kama warehouse receipt systems ambapo wakulima wanapopeleka miwa yako Nzoia, hungojei miezi 3 ulipwe. Wewe unapopeleka mahindi yako cereals pale, unaenda unapeleka ile slip hapo Cooperative Bank, unapewa pesa yako, unaenda nyumbani.
Naam.
These are the microeconomic you should have dealt with. But the gentleman started capital expenditure projects. Sasa capital expenditure ni dual carriageway. Capital expenditure ni stadium. Hizo vitu na hizo capital expenditure ni hizi mabarabara mingi. Hizo vitu ndio naona kuna resistance kwa sababu watu hawaoni people want something that they're going to get direct benefit, not indirectly. Hii dual carriageway is an indirect benefit. It's going to ease traffic eventually. But traffic is not a priority for Bungoma residents. Priority yao ni watoto wao kwanza wakule, watoto wao waelimishwe, watoto wao waende shule, wao wakuwe na kitu ya kufanya, shule zao ziko mzuri, kuna stima usiku, wizi vitu very basic things. Mimi nikipeleka kahawa yangu nimelipwa, miwa Mwanzoya nimelipwa, unaona? Maziwa yangu sasa sikuwa na maziwa naweza kukamua, alafu maziwa yangu naipeleka hapo Kitinda, alafu nachukua hiyo slip napeleka bank, napewa pesa on that very day as we do it in Central Province.
Yeah, maybe tu kukukata. Umeongea vizuri my brother.
Kwa sekunde 30 lakini muda wetu haupo nasi kabisa.
Yeah. Unajua there is what you call recurrent and development. In Bungoma County unaona only 10% imekuwa inaenda kwa development. Yeah. Na 90% imekuwa inaenda wapi?
Recurrent.
Recurrent. Sasa what the governor has done, amekuwa akikata kusave kwa travel, watu walete hizi miradi. Mi sioni kama dual Is not a priority. To me, ukiangalia vizuri ya kwamba dual is a priority, my brother. Ukiona tu traffic yenye tunaumia nayo.
Hoja yake ni kwamba wewe una gari, pia mwana gari kwa mfano.
Yeah. Yeah.
Lakini watu wangapi wanaishi kule mashinani ambao hata hawaelewi barabara itawasaidia vipi maishani? Lami hawaoni kama ina umuhimu mkubwa. Basics kwamba chakula kiko mezani, labda ni swala ambalo litamwathiri moja kwa moja. Mtoto wake amesoma, labda ni swala ambalo litamwathiri moja kwa moja. Hali ya afya iko vipi? Ni swala ambalo litamwathiri moja kwa moja. Kwa hivyo kwa kiasi fulani ana hoja kwamba in the long term ndio, lakini
Yeah.
What
But hiyo hoja yenye anaongelea kwamba the project is not going to impact to the people direct, but to me I see it's going to impact direct. Why? Kwa sababu vijana yetu leo nimepita and I was very happy. Almost 200 youths already, they are working. They are going to get something to put on the table. Yeah.
Noel, I'm not refusing.
Yes.
Hizo project ni mzuri. Kitu nasema is how do you prioritize them? Ndio nasikia resistance.
Yeah.
By the way, mimi nimefanya government for a long time. There is no what I called savings. You cannot save government money.
Yes.
Unajua unapopata authority to incur expenditure ya government, umepewa 300 million. If you save that money and return to the treasury, you're supposed to be sacked. Government hakunanga saving. Huyu governor anawadanganya. Hakunanga kitu, there is no vote called saving. Hiyo ni propaganda ya hii county ambayo nataka tusaidie.
Ah, yani,
Nitawalika hapo wakati mwingine.
maybe for answer.
Naomba nimalizie hapo.
Just a minute, a minute.
Swala hilo nalimalizia hapo.
Yeah.
Labda wakati mwingine nitawalika tuzungumzie tu kaunti ya Bungoma kwa sababu tunagusia tu tukielekea kuhitimisha.
Yeah. Yes. Yeah.
Kuna hili swala la umoja wa jamii ya Luhya.
Ya Waluhya.
Ni swala ambalo limezungumzwa sana na sitadanganya hapa katika kusoma kwangu taarifa hapa West TV. Kama kuna swala ambalo nimelisoma sana katika taarifa zetu ni viongozi katika eneo la magharibi wameombwa kuungana. Mara kesho inabadilika inakuwa wanasiasa wameahidi kwamba wataungana. Kesho kutwa inakuwa kwamba tatizo liko wapi? Nani anafaa kulaumiwa kutokana na kule nyuma? Labda 2022 tutaona hali tofauti, lakini going by hali ilivyo, huenda bado tukashuhudia tu migawanyiko hiyo hiyo, si naibu kinara wa chama cha Ford Kenya au niseme aliyekuwa kuelekea Jubilee, si wepi kuja na naibu rais katika eneo, si wepi kuvutia upande wa Raila Odinga kinara wa chama cha ODM na kadhalika na kadhalika. Nianze na PM. Tatizo ni nani au liko wapi?
Tatizo hatuja kama Waluhya hatujakaa pamoja tusaidie viongozi wetu wakuwe na fedha. The truth of the matter is hatuna pesa ya kurun presidential campaign. Viongozi wetu ambao tuko nao wanaweza kurun kuwa governors Nairobi kama sasa timu Wetangula, lakini fedha ya kurun presidential campaign hatujakuwa nayo. Na sisi hatuja support mmoja wetu. Unajua, niliona wakati Raila alirun kuwa president the other time, tulitumia almost 30 billion shillings. Hiyo ni fedha ambayo imetumika. Tulikuwa hapa tukilaunch mambo ya ODM hapa, one rally tunatumia 20 million. Sasa hizi vitu kunapojaribu kuleta hawa watu pamoja, it requires a lot of outreach. Na hatuna ile capacity. Na sisi hatujakuwa na marafiki ambao wanakuja pamoja watu. William Ruto saa hizi anajulikana huku kwa sababu ako na fedha. Raila Odinga anajulikana kwa sababu he has the money to marshal all the lawyers for a forum na he can even run commercials on himself. Sasa sisi hatuna ule mtu ambaye tunasema tumemuimarisha kifedha kama Mudavadi. Mudavadi anasema lakini wakati ama Wetangula anasema, lakini wakati tapokuja sasa kurun utakuta hauna hiyo capacity ya kurun the presidential campaign. So hiyo ndio challenge. Na si ati ni viongozi wetu ni wabaya ama ni tusilaumu mtu. Ni vile tu hatujakaa chini tuseme Noel, sasa wewe tunataka ni kijana wetu vile tulifanya na Wamalwa. Let us bring you up. Ukue ours.
Yes.
Pia hatujafanya hivyo. Na kwa sababu hao wengine wanaongea, unajua tuko na dialect karibu 26.
Naam.
Wa Maragoli wanaongea vitu zao, Wasamia wanaongea vitu zao, Wabukusu wanaongea. Hizo ndio vitu sasa zinatufanya unaona Atwoli anafanya vitu zake kivyake. Unasikia Ababu Namwamba amesimama. Sasa hiyo kama ingewezekana tuwalete watu pamoja, tuongee lugha moja, tuseme let us support one of us asimame hii kiti, tungeenda mbali.
Kwa hivyo tusahau hii story. Anavyozungumza ni kana kwamba mwaka 2022 hizi ni porojo tu. Na labda wanaosema kwamba tuunge mkono eneo jingine katika azma ya urais Wako na point kwamba hatuna uwezo, kwa hivyo labda tuunge naibu rais kwa mfano katika uchaguzi unaokuja, alafu baada ya hapo labda ndio tuone kama mkate utatokea hapo kija eneoni.
Mimi sikubaliana hiyo. Mimi nataka tuinue kiongozi mmoja kutoka kwetu na tuende naye. Na the problem of our leaders is our leader hawako selfless. Kila mtu anataka. Na leo vile tumekuwa KMTC, ninashukuru Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi. Wanasema kwamba they are talking. Na hivyo huo mkondo ambao wamechukua ni mkondo mzuri. Mimi tu nataka ni washikilie hapo, wakae hata Weta amesema vizuri sana ya kwamba ati nyinyi watu ndio mmekuwa mnajaribu kututenganisha. Mkipata Weta mnasema ewe wengine, ewe wengine. Mkikuja mkipata Musalia mnamwambia ewe wengine. Wawache viongozi waite pia Eugene wakuje pamoja, watupee mtu mmoja. Hata ndugu yangu vile unasema it's not about finances. Mtu kama Raila, mimi ni huku nyuma nimekuwa kwa mikutano yake, Raila atoengi hata shilingi watu wake. Sisi kama watu bora tu identify this is our leader na tutamsupport. Wote atoa 10,000, mimi nitatoa 5,000, tutaweka pamoja, kiongozi wetu anaenda rally pamoja. Bora tu kitu ya maana unity. Unity is power. We have resources, we can do it.
Naambiwa
Tunaweza raise hata kama hatutapata urais, but tunaweza pata udeputy because we are the second community.
We have the numbers.
Yeah, we have the numbers. Sasa wacha viongozi wetu wa rally our numbers together. They speak in one language. Umoja wa Waluhya ndiyo italeta mabadiliko. But ya kutuambia kwamba tuende tusupport Tanga Tanga wapi, na hawa bunge ambao wanatanga tanga hawa watoke huko warudi nyumbani. Yeah.
Anasema Mheshimiwa Noel ana mpango gani na vijana? Utajibu hilo ukihitimisha kwa sababu muda haupo nasi.
Yeah.
Makobi Manu ndivyo anavyosema.
Yeah.
Job Kwemboe anasema Makoki fuatilia. Mwingine anasema pongezi kwa mradi wa kununua ambulensi ya bure. Baba fanya hivyo baba. John Adamba Lucho Bungoma ndivyo anavyosema. Alafu uliza Peter Lusaka alimaliza mradi upi kwa miaka 5? Kakamega mwenzake alijenga dual uwanja na ni wa Sante, na ametaja mojawapo ya jamii, sita kwenda upande ule, pana hatari kubwa, sitaki NCIC nitafute. Naam, sidhani kama wewe ni msemaji wa gavana aliyekuwa gavana Ken Lusaka, lakini ukiamua mwenyewe kulijibu hilo basi hapana tatizo, na vile vile ukipeana labda usemi wako wa mwisho tukihitimisha.
Mimi si msemaji wake, nilikuwa nasema miradi ambayo alifanya, they were micro projects. Unajua ukianza kupea wamama ng'ombe alafu wa support waanze kuuza maziwa, na ukiuza maziwa Kitindama put infrastructure hiyo maziwa waende wapate pesa.
Naam.
Unajua shida yetu inakuanga wakati unapeleka miwa yako inakaa miezi 3. Wakati unapata kulipwa hiyo pesa sasa haitakusaidia. You know, there's what we call value of money. Sasa kwa nini upeleke miwa alafu ulipwe 3 months later? Na wewe hitaji lako ni ya mtoto aende shule.
Naam.
So tungeweka ile miradi ambayo na mimi niko na nimeona hizo vitu, hizo warehouse receipt systems, hizo mavitu ambazo zinafanya wakulima wanapata pesa. Mimi nilikuwa nikifanya kazi Nyeri. Na hizo ndio vitu ambavyo tulikuwa tumeweka mikakati. Wakati tuliweka hizo mikakati, Murungaru alinipea promotion kutoka Nyeri nikapelekwa State House kwa sababu ya hiyo kazi ambayo tulikuwa tunafanya na wakulima. Kwa hivyo tunaelewa kwamba kuna mambo ambayo tunaweza kufanya, na Mheshimiwa Wangamati kama angetaka, mimi mnajua ni consultant wa World Bank, I am very free. Nafanya kazi 15 days. 15 days niko free. Anaweza kuja tukae chini tuanze kufunza on free. Si ati nataka kazi mimi. I can volunteer nikuje nianze kumuonyesha vile vitu ambavyo nafikiria zinaweza kusaidia the masses. Vile vitu ambavyo vinaweza kusaidia wamama 20,000 mara moja. Kitu cha kwanza ambacho ningependa kusema, na si ati kumpendelea Lusaka. Unaona hii Chwele slaughterhouse ya kuku.
Naam.
Hiyo kitu tunapopea wakulima wa mama kuku waanze kuvuka hiyo kuku tupeleke India. India is a subcontinent. India watu hawakulangi nyama ya ng'ombe kwa sababu ng'ombe kule ni Mungu. Hawa watu wanakula kuku peke yake. Na wako 1.2 billion Indians who eat chicken. Tuko na airport hapa. Mimi nikianza mradi ya kusaidia wamama kuvuka kuku, waniuzie shilingi 400 kila siku. Kuku moja moja 400 shillings. Mimi nitengenezea hapo shule nipeleke airport, nipeleke India. Na hawa mama akiniletea kuku ndawalipa hapo hapo. Hivyo ndio vitu nasema naweza kusaidia hawa mama Na jamii, kwa sababu sasa watu they are going to produce chicken. Mimi I have a market, I'm telling you, nikienda makaratasi nipate sahi Office of the President ya kuexport kuku India. Nyinyi Bungoma, nikinunua kuku zenu Bungoma nitazimaliza na wiki moja. So the following week sitakuwa na kuku ya kupeleka India kwa sababu 1.2 billion people want chicken every day. So hizo ndio vitu ningependa labda kuanza kuonyesha Mheshimiwa Governor, tuonyeshe wamama wavuke kuku, watuletee sisi tunawanunia, tunawauzia.
Naam. Tukimaliza, labda lolote la mwisho kutoka kwako, labda kwa mkazi wa Kimilili au yeyote ambaye amekuwa akitazama, labda in a nutshell, labda tukimaliza.
Mimi tu ni kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa ground Kimilili. Wale ambao wako na malalamishi ama wako na shida, tafadhali sisi ndio tunaanza kujipanga. Foundation yetu tuna launch 31st August, na waalika wote wakuja Mtala Stadium. Tunajaribu kutafuta chief guest ambaye atakuja hiyo siku to launch foundation, to launch ambulance, to launch ile miradi ambayo siwezi sema kwa hii TV saa hizi. Alafu watu wa Kimilili, mimi ningependa kusimama na nyinyi, na Mungu wa amani atusaidie. Tukipata fedha hivi hivi vile ambavyo tunaendelea, tutaweza kuwasaidia more than what we are doing now. Asanteni sana.
Bwana Noel.
Maybe nikianza na swali la Manu.
Naam.
Manu namjua vizuri na yeye ndiye angekuwa mfano because saa hii nilimwambia juzi ya kwamba atafute kampuni na ameleta kampuni, tunatafuta biashara. The first thing we are going to do, kazi kwa vijana, kwamba kulingana na uwezo wetu kidogo, we have identified like 10 places where we are going to put, tunatafuta car wash na very soon Mungu akijalia tutakuwa na tunaenda ku stage.
Naam.
Tumeweka vijana kama sita sita ili waoshe watu magari. Siku ikiisha wakuwe na shilingi zao kama 500. Kama kijana ako na shilingi 500, hautamtumia, hautamuita umpe shilingi 50 aende apige mtu. Kitu ya pili, tunajaribu sana kuweka vijana kama Manu wa kwanza, ya kwamba ako na yeye ako na kampuni, ameanza kutafuta biashara.
Naam.
Tunataka tusaidie vijana wengine namna ambao wanaweza register kampuni. There is hii program ya government ya 30% procurement, ya kwamba hizi 30% every government budget 30% it has to go to youth, women and disability. Tunaelimisha vijana, tumeongea na vijana wengine wamepata kuregister kampuni na tuna make follow up njia gani ambazo tunaweza tumia ili hawa vijana wapate kazi. Yeah.
Naam, la mwisho tukimaliza labda kwa
La mwisho tu tukimaliza kwamba watu wa Kanduyi, niko hapa na kama mtu yeyote atakuwa na shida na mimi nitakuwa na uwezo wa kufanya, sita sita nitafanya, whether I will be elected or not, but I'm there to help my people. Yeah. Na 2022 ikifika, mimi naomba tu kitu kimoja Kanduyi, mabadiliko.
Aha.
We need change.
Naam.
Na wazungu wanasema change is good as a rest. Yeah.
Asante Noel Nyongesa. Noel Nyongesa, mwanasiasa hapa Bungoma, eneo bunge la Kanduyi, aliwania uchaguzi mkuu uliopita mwaka 2017 hakufaulu, lakini bado anasema yupo ulingoni, hang'atuki. Nasema katikati basi ni Daktari Peter Makokha.
Asante.
Daktari Peter Makokha vilevile bila shaka kuko huko Kimilili ama upande ule wa Kimilili vilevile aliwania katika uchaguzi mkuu uliopita hakufaulu, naye vilevile anasema yupo ulingoni. Shukrani mtazamaji kuwa nasi tokea mwanzo hadi sasa. Asante Mary Sifuna kwa kazi bomba upande ule wa uelekezi. Bila shaka kazi safi kabisa ameweza kuifanya. Mie naitwa Dalmus Sakali, asante kwa muda wako kutoka mwanzo hadi sasa. Kama kwa njia moja au nyingine tumekukera, basi si wanadamu, tuomba radhi. Majaliwa Jumamosi ijayo nitakuwa papa hapa na viongozi tofauti, masuala tofauti. Kwa hivyo usisite kuweza kufanya miadi nami itakapotimia Jumamosi hiyo, ila usisahau kila siku ya Jumatatu mapema asubuhi nitakuwa hapa kuangazia taarifa mbalimbali na vilevile kuweza kuchambua magazeti hapa na pale, taarifa mitandaoni na vilevile basi kuzungumzia siasa jinsi ambavyo zitakuwa zimejiri wikendi nzima. Na kutakia wakati mwema. Asante Hiran Mugaisi, asante Kelvin Kibet, asante waelekezi kijumla upande ule wa pili. Na kutakia wakati mwema. Asanteni mabingwa msafiripo, basi nawatakieni safari njema.
Asante.
Mtaniambia kama mnalala hapa Bungoma sana sana, huyo katikati ama anarudi Kimilili. Shukran, kwa heri, tukutane baadaye.
Asante.